Kwenye total market capitalization hapa imepungua total market capitalization, au sio? Kwa T shillings hapa naona kwa sasa, okay, no, niseme tu kwa billion, kwa USD billion dollars, au sio? Nadhani last week ilikuwa 6.52, ila this week imekuwa 6.51 billion US dollars. Kwa total market capitalization imeshuka. Sasa unaweza kuona kama volume imeongezeka lakini total market capitalization imeshuka, maana yake hapo unakuja kuona kitu cha pekee ambacho kina uwezo wa kusababisha hiki kitu ni bei ya hisa. Kwa bei ya hisa, kama bei ya hisa ya index yote imeweza ku drop down, automatically total market capitalization lazima iweze kufanya, lazima iweze kushuka. Na kama unakumbuka kwenye share index nilikuwa nimekuonyesha, actually iko hapa chini. Kwenye share index ni kwamba all share index, maanake kampuni zote za Kenya pamoja na hizi za Tanzania ukicombine together, unakuja kuona kwamba ime lose point tisa point ime lose 9.46 points, au sio? Lakini kwa kampuni za Tanzania peke yake zenyewe zimelose pia, lakini sio kwa asilimia kubwa, na hii nadhani ndio inakuja kureflect katika total market capitalization pia kwa kushuka licha ya volume za hisa kuongezeka. Lakini kwenye domestic market capitalization saini kwa Tanzania peke yake pia imeshuka, lakini sio sana, kutokea kwenye 4.4 billion dollars US dollars mpaka kwenye 4.4.51. Hii inapaswa kuwa imeongezeka, nadhani watakuwa wametwist numbers.